Za maisha. Tunateseka, maisha sio mepesi, lakini sio kusudio la Mungu. Ipo siku tutafanikiwa. Ninaambia ukweli, tutashikana kwa kidogo kidogo. Leo nitakuja siku nyingine tutashikana kidogo kidogo. Ipo siku tu na sisi tutafungua milango na tutasaidia watu wengine. Mimi naamini, si ndio jamani? Tuendelee kupendana, si ndio jamani? Sasa kama hatuna kitu na tupendani, tutafika kweli? Hatuwezi kufika, si ndio? Mimi niseme leo hii nimekuja hapa, nimekuja kwa ajili ya kuwafariji maskini wa wenzangu, cha kwanza. Na ndio maana wakati natoka nyumbani nikasema kwamba naenda kuonana na masikini, kwa nini nivae kitajiri? Inawezekana unaenda kumuona masikini hapo unavaa kitajiri, inawezekana jamani? Hamtaongea lugha moja. Nikasema mimi nikiwa hivi huenda nitaenda kuwagusa masikini wenzangu na wenyewe waone kwamba kuna kesho watafanikiwa. Mimi nilikuwa ni mtu wa kusaidia, kusaidiwa kila siku. Nimelia sana jamani. Familia yangu kwa masikini sana, nasemaga kila siku. Lakini huyu Mungu wa mbinguni hata kuacha wewe masikini mpaka unakufa, haiwezekani. Haiwezekani. Naongea na kina mama, naongea na wazee, naongea na vijana kwamba haya maisha tulionao sasa ni ya muda tu. Ipo siku na sisi tutafurahi. Ipo siku tabasamu litarudi. Ndio nataka niseme hii siku ya leo. Nitaondoka kwenda kulala, lakini najua kwamba nimeacha neno la faraja kwa watu wangu huku chini. Tunapambana leo, maisha magumu leo, hatujui tunakula nini leo. Ipo siku Mungu atafungua milango yetu ya baraka. Hilo ndio jambo la msingi ambalo nikasema leo nililete kwenu. Jamani, tusikate tamaa.